Naam, tukisonga mbele, miezi miwili kamili kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 na bunge la 12 la taifa limefanya kikao cha mwisho leo. Bunge hilo la 12 limekumbana na changamoto chungu nzima, hususan kushughulikia janga la korona na kubadilishwa kwa mirengo ya uongozi katikati ya muhula. Aidha, bunge hilo lilikumbana na tishio la kuvunjwa kwa kosa la kutotimiza kigezo cha usawa wa jinsia katika uwakilishi. Olive Burrows na taarifa hiyo kwa kina.
Palikuwa idadi ya viti vingi vilivyokosa wabunge wakati bunge la taifa lilifanya kikao cha mwisho leo, pengine kwa sababu ya majukumu ya kampeni za uchaguzi mkuu ujao. Hivi sasa kampeni za kujaribu kutetea viti imeshika kasi. Hata wakati wakiwarai wapiga kura kuwapa mhula mwingine, waliohudhuria kikao cha Alhamisi walitumia fursa hiyo kujipigia debe.
For members of parliament, in this country we have a very unique experience, and I hope it doesn't happen come August 9th. Attrition rate is usually in Kenya very high, so that sometimes we lose as many as 70% of every group of members.
This idea of sending members home after serving one term is not the best. Members, when they serve second and third term, they build expertise and they become mature leaders.
I know there are members who will be here for the last time because the nature of the attrition that we have in Parliament, the deselection rate is about 70%, which is actually worrying.
Ikizingatiwa kuwa bunge hilo lilikumbana na changamoto za kukabili janga la korona na kadhalika, msukosuko wa mirengo ya kisiasa kubadilika katikati ya muhula tangu handisheki, utendakazi wao ulikuwa na madoadoa.
The 12th Parliament let down the people of Kenya, me included.
Jubilee as a coalition, we ended up with, we are the biggest, largest in number, but we also ended up with our own internal split, which has affected in a way the way we would have the speed of doing things. And having to keep on, you got the minority side to worry about, and then you also have to worry about yourself.
When it comes to reports, and especially reports from the Public Accounts Committee, which of course have been pointing out at areas where there is misuse of public resources, we have not seen the kind of opposition that we would really want. I mean, people who would support and say, so and so, this government agency has not lived to expectation, let's punish these people.
Mbali na tisho la mzozo wa serikali kuu kusambaratisha bunge la 12, hata aliyekuwa jaji mkuu David Maraga alimtaka rais kulivunja bunge kwa kutotimiza kigezo cha kupitisha sheria ya usawa wa jinsia mnamo Septemba mwaka 2020. Aidha, mnamo Septemba mwaka 2018 walipitisha sheria ya kutoza kodi ya asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta ya petroli kwa njia ya utata. Ikumbukwe kwamba mahakama ya rufaa mwezi jana ilipitisha uamuzi kwamba sharti walipe jumla ya shilingi bilioni 1.2 ambazo walijilipa kama marupurupu kwa njia isiyokuwa halali. Olive Burrows,